Mkurugenzi wa halmashauri ya mji Masasi, ERICA YEGELLA, ameahidi kutowafumbia macho watumishi watakaohusika na wizi. Amesema hayo akisikitishwa na tukio la wizi wa mifuko ya saruji lililosababisha kukwamisha ujenzi wa kisima kimoja cha TASAF katika kata ya Temeke wilayani Masasi. Aidha, amewataka watendaji kuhakikisha jukumu la ulinzi wa mali za umma wapewe askari wa jeshi la akiba.
Atoe taarifa watendaji wa kata, yoyote atakayehusika na wizi sitafumba macho, sitafumba macho. Na mpeleke sana kijiji cha mtakuja huko kata Temeke. Temeke nataka ukasimame, nitakuja tenki la maji la TASAF likamilike kesho jioni, kuja kukague. Mtajengea na nini mkamilishe, na mwizi aliyeibiwa mifuko 10 ya saruji umpate. Wewe ndio mwenyekiti wa usalama wa kata, upate mwizi tumshughulikie, hata kama ni mtumishi. Mkuu, kuna tukio kule, kuna kisima katika kile kisima ndio mwaka jana tulipopewa TASAF, visima 19, kimoja hakikamiliki, kuna mtu kaiba saruji. Tena saruji imeibiwa kiurahisi, lakini mimi mwenyekiti wa usalama wa kata kabadilishe mjengo wenu, kama kuna mwizi hajapita jeshi la akiba au JKT amwondosheni sasa sehemu yoyote, na hata kama ni shule, wasaidie walimu wakuu katika kukagua kwa wazazi kama wanaahidi ulinzi, wachukua jeshi la akiba. Na uzuri sasa hivi jeshi la akiba limeshapokea barua wakiomba msaada wa ushirikiano kwa kuwafunza vijana wetu. Sisi Masasi sisi tuko tayari kwa kutoa msaada.